Nitoe rai, jambo hili liachwe mara moja. Tuache utaratibu wa kufanya majadiliano kwenye kulipa kodi. Watumishi wa umma wanaokusanya kodi na maduhuli ya serikali wanaowaomba wafanyabiashara wapunguzie kiasi wanachotakiwa kulipa ili kisichoingia serikalini wapate wao, wanafanya makosa ya uhujumu uchumi. Kadhalika wapo wafanyabiashara na wauza maduka wanawaambia wananchi, nikupe bei ya risiti ya TRA au nikupe bila risiti, na bei ile isiyo na risiti inakuwa ndogo kuliko ile yenye risiti. Kwa maana hiyo wanakuwa wanawashawishi wakwepe kulipa mapato ya serikali, wao wenyewe wabaki na kodi ya serikali. Huu ni uhujumu uchumi kama mwingine niliyosema. Naagiza vitendo hivyo navyo vikome mara moja, na ambaye hataacha atakutana na mkono wa sheria. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa Watanzania wote kulipa kodi unayostahili kulipa, wala usiogope vitisho, wala usidhanie kuwa kama utatoa taarifa watakulipizia kwa kisasi kwa kuwa umetoa taarifa hiyo. Toa taarifa TAKUKURU iliyo karibu nawe kwa siri, ama toa taarifa idara ya usalama wa taifa iliyo karibu nawe. Watumishi wa aina hiyo watakaobainika hautawakuta tena kwenye ofisi za umma, wala hatutawahamisha, tutawafukuza kazi. Tutawafukuza kazi. Mheshimiwa Rais anachukizwa sana na vitendo vya ukosefu wa maadili na uaminifu kwa baadhi ya watumishi wa umma. Na wala asitokee anayedhani ana haki sana ya kuwa kwenye utumishi wa umma. Hii ni dhamana tu. Na wala asitokee anayedhani vijana waliohitimu wa Kitanzania walioko mitaani hawana haki za kuwa kwenye ofisi za watumishi wa umma. Tunao hata uwezo wa kupangua safu nzima ya utumishi wa umma na tukapanga safu mpya. Tukapanga safu mpya ya vijana walioko mtaani. Kwenye masuala ya uadilifu na uaminifu, wala hata tusibabaishane. Tutawakamata, tutawashtaki na tutawafunga. Lazima tukomeshe kabisa vitendo vya rushwa kwenye mapato na matumizi. Na jambo hili tutalifuatilia. Anayetaka kumjaribu mama na ajaribu, na hii ndio kauli aliyoitoa na mimi naipigia mstari hapa. Mheshimiwa Spika, mambo mengine tunayotarajia kuyafanya kwenye sera ya mapato ni kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika kufanya makadirio ya kodi kwa wafanyabiashara wadogo ambao hawana uwezo wa kutunza kumbukumbu na kutengeneza hesabu za biashara zao, kuweza kuweka kwenye matumizi ya teknolojia ili kurahisisha uwasilishaji wa ritani zao kielektroniki na ulipaji kodi kwa wakati, kuimarisha mfumo wa serikali wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato, yani GEPG, na kuhimiza malipo ya serikali kutumia namba ya kumbukumbu ya malipo, na kuimarisha mifumo ya usimamizi katika mashirika, taasisi za umma na wakala za serikali ili kuongeza ufanisi na kuhakikisha gawio na michango stahiki inawasilishwa kwa wakati. Ili kukuza mchango wa sekta binafsi, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuipa nafasi zaidi sekta binafsi. Aidha, serikali imepanga kuendeleza uanzishwaji wa vituo vya pamoja vya utoaji huduma ili kuwezesha huduma muhimu zinazohitajika katika kuanzisha biashara ziweze kupatikana sehemu moja. Mheshimiwa Spika, mkakati wa